Online Gospel Fest.
Mtazamaji wa BTVONLINE, ni FPCT habari maalum hapa jijini Arusha, Ngaramtoni. Igniting Experience ilifanyikia hapa hapa.
Mi naitwa Pastor Nestory Ihano. Ninatumika katika hili kanisa la Habari Maalum chini ya mchungaji kiongozi Askofu Nathanael Marandu, na ninatumika pamoja na vijana, na ndio maana mkesha huu ulikuwa unawahusu vijana.
Okay, Igniting Experience ni neno la kigeni, labda mtazamaji anatamani kufahamu ni nini na kwa nini Igniting Experience.
Igniting maana yake ni kuwasha, yaani kama kitu kilikuwa kimezimika unakiwasha, unakiignite. Kwa hiyo kwa mkesha huu au tuseme igniting experience, maana yake ni events ambazo zitakuwa zinaambatana kuamsha ile ari au ile kasi ambayo imepotea ndani ya mioyo ya watu, au kama ni vipawa ambavyo vimelala au kufa kabisa ndani ya mioyo ya watu, basi kupitia igniting experience vipawa hivyo viweze kuwaka na kuanza kufanya kazi tena.
Unaweza kutuambia ni nini kilikusukuma ama jambo gani lilikusukuma mpaka wewe ukaanza huduma hii ya Igniting Experience na kuandaa events?
Ni hali halisi ambayo iko katika kanisa la leo ya kwamba hasa ukiangalia kuna gap kati ya watumishi wa Mungu ambao sasa ni wazee na vijana. Na ukiangalia kwa namna moja au nyingine ni kama wazee, yani ni kama hakuna maandalizi fulani ya kuandaa vijana ili waje washike hizo nafasi. Sasa Mungu alizungumza na mimi kuhusiana na hiki kitu kabisa ya kwamba inahitajika kuandaa vijana kizazi kipya ili ambacho kitakuja kuingia katika utumishi. Kwa hiyo ndio maana Igniting Experience inaendana na kuinua huduma mpya, kuachilia vipawa vya Roho Mtakatifu ndani ya vijana ili waweze kusikia Mungu akisema na wao na kuweza kuwaita katika utumishi kama vile ambavyo watumishi wengine ambao wako katika utumishi sasa Mungu aliwaita.
Leo Igniting Experience ni season 1. Na katika season 1 naamini kuna mambo ambayo yametendeka. Wewe mwenyewe umehudumu. Sasa tuambie jambo gani ambalo umeliona ni kubwa sana ambalo limefanyika ndani ya Igniting Experience season 1 hapa FPCT habari maalum.
Mengi yalifanyika, lakini kitu ambacho kilitokea ni binti mmoja ambaye alitoa ushuhuda. Of course, yani Mungu kwa neno la maarifa aliweza kufunua ni nini anapitia, lakini pia katika kufunua hivyo Mungu aliweza kumfungua katika vifungo ambavyo amekuwa navyo na akawa ametoa ushuhuda ambao nadhani ushuhuda huo utarushwa na watu watasikia. Alikuwa katika hali fulani ya vifungo ambavyo Mungu amemfungua kupitia mkesha huu, kitu ambacho sisi wenyewe hatukutarajia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo ameweza kujidhihirisha na kujitukuza na kuwafungua watu katika maeneo mbalimbali. Kuna wengine Mungu amesema nao juu ya utumishi katika mkesha huu, lakini ni mengi ambayo yamefanyika ambapo hatuwezi tukayaongelea hapa yote.
Sasa umeelezea kuhusu huyo binti na una Igniting Experience inahusisha vijana sana. Sasa unaweza kutueleza labda tangu umeanza mpaka sasa umefanikiwa kwa asilimia ngapi kuwasogeza vijana kwa Yesu?
Kwa sababu hii ndio ilikuwa event ya kwanza Igniting Experience, hasa kwa mkesha wa vijana. Japokuwa kuna events zingine ambazo Igniting Experience imekuwa ikizifanya, lakini hii ilikuwa ni ya kwanza. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba ilikuwa imevuta vijana wengi sana wa backgrounds mbalimbali, wa madhehebu tofauti tofauti, tena wengine hata sio Wakristo lakini walikuwepo katika hili tukio, na wengine tumeomba nao. Kwa hiyo siwezi nikataja idadi, lakini wapo ambao tayari tunaweza kuona kabisa kwamba Mungu amewasogeza karibu na yeye kupitia event kama hii.
Kama mwenyekiti wa Igniting, mmejipanga vipi kwa ajili ya kuvuta vijana kadri siku zinavyozidi kuendelea kwa Yesu? Mmejipanga vipi?
Mpango uliopo, tutakuwa tunaandaa, tunafanya ziara kwenye vyuo, lakini pia tutakuwa tunaandaa makongamano kama haya kwenye makanisa. Tunaweza tukawa tunatoka hata nje ya Arusha, ili mradi tu tuweze kukutana na vijana na kuweza kuweka ndani ya mioyo yao kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu.
Je, tunaweza kujua Igniting Experience season 2 itakuwa lini ama bado?
Haitazidi miezi miwili ijayo, kwa sababu Igniting Experience kuna makongamano kama haya, mikesha kama hii, lakini pia kuna matamasha. Na sasa hivi kitakachofuata ni tamasha.
Kitakachofuata ni tamasha, itakuwa mchana.
Yenyewe itakuwa mchana.
Haya mtazamaji, ni mengi umeyasikia kutoka kwa mwenyekiti wa Igniting Experience Mr. Nestory Ihano, mchungaji pastor. Hilo ndio jina lake. Amekwambia mengi. Season 2 inakaribia, jiandae, jipange. Hapa hapa BTVONLINE utayasikia haya yote. Mshauri kitu kijana, maana najua unashughulika na vijana, unalo jambo la kumwambia kijana kupitia BTVONLINE wakati huu.
Mimi napenda kuwashauri vijana kwanza wabadilishe mtazamo na wawe na msimamo katika maisha yao. Kama mtu umejipangia malengo fulani uyasimamie, usiyumbishwe yumbishwe. Lakini zaidi ya yote, kitu cha muhimu sana ambacho kinamisi sana kwa vijana leo ni ile hali ya kujitoa kwa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kama vile kushuhudia, hasa kushuhudia au hasa kwenye maombi, kuomba. Vijana walio wengi hawana muda wa kutosha sana katika kumtafuta Mungu, na hiyo ndio inawasababisha wawe dhaifu kiroho na inakuwa rahisi kuanguka au kurudi nyuma. Kwa hiyo ndio maana ninawashauri kubadilisha mtazamo, lakini ambayo itaendana na kutoa muda, kujitoa zaidi kwa Mungu, kwa sababu sisi vijana tusipochukua hiyo nafasi, wazee ambao ndio wako wanaongoza kanisa, wameshika nafasi mbalimbali, muda wao unakaribia kupita. Sasa kama hawa wazee watapita, alafu sisi vijana hatuko tayari, hatujawa na kile kiwango cha kuweza kushika hizi kazi ambazo wazee wanaziongoza, then inamaanisha kwamba hatuna future either kwa makanisa au hata kwa organizations ambazo zinaongozwa na baba zetu ambao wanatutangulia. Kwa hiyo chonde chonde vijana, tushike nafasi zetu. Zaidi ya yote tutoe muda, tujikomiti kwa mambo ya Mungu, ili Mungu aweze kututengeneza tuweze kuwa vyombo ambavyo vinamfaa.
Kijana, badilisha mtazamo, chukua muda wako kwa mambo ya Mungu. Ni maneno yake Nestory Ihano, mchungaji, mwenyekiti wa Igniting Experience. Season 2 hapa hapa utaisikia kupitia BTVONLINE. Langu jina ni Angela Steven. Asante sana, endelea kuitazama BTVONLINE.
BTVONLINE Gospel Fest.